Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mzee Majuto nakumbuka mengi kwa sababu nashukuru pia nilifanya naye kazi zamani. Ni mmoja wa wafanyakazi ambao nilifanya naye kazi na nilipata bahati kufanya naye kazi. Lakini pia nimejifunza vitu vingi kutoka kwake. Ni mzee ambaye hana majivuno katika kazi. So kazi zake zote anazofanya unakuta zingine yuko tayari hata kujitolea kwa watu ili afanye kukufurahisha wewe. Ndio maana unakuta asilimia kubwa ya wasanii Tanzania kufanikiwa na kuwaga ni ngumu kwa sababu ya kujitolea. So mzee alikuwa ni mtu wa kujitolea sana katika kazi zake. So utakumbuka kwa mengi, kwa upendo aliokuwa nao, ucheshi, yeah, kitu kama hicho.
Kazi moja tu ambayo unaikumbuka na unaipenda zaidi ambayo ulifanya naye,
Mimi nakumbuka kazi alifanya zamani sana, nakumbuka ilikuwa ni Ebo Ebo. Yeah, ndio nakumbuka hiyo.
maneno machache ambayo ulikuwa unayatumia zaidi.
Na sikumbuki kwa kweli. Sema tu nakumbuka hiyo kazi na kuna kazi nyingine tulizofanya hapo nyuma. Yeah. Lakini kwa yeye mwenyewe alikuwa anatusisitiza sana kwa sisi ambao tunakuja katika hii game, kwa sababu sisi tunatambua mchango wake yeye mzee. Amefanya kazi kubwa sana na alikuwa anasisitiza kwamba alipopaacha yeye, sisi kama wadogo zake, watoto zake tuendeleze, kwa sababu sanaa hii imekuwa na vitu vingi sana. Kwa hiyo hata sisi tunajitahidi kuifanya sanaa hii iwe kiheshima zaidi kama ambavyo ilivyo sasa hivi, lakini pia tunaheshimu mchango wake, upendo aliotuachia na namna ya kujituma na kuto kudharau, kuto kujisikia katika kazi uliyokuwa nayo.
Joti, wewe unafikiri Tanzania tufanye nini sasa ili tuweze kuzalisha wakina Mzee Majuto wengi kama huyu aliyotupita?
Vipaji vitu vingi viko vingi sana, viko vingi sana, na hiyo ni kujituma.
Yes.
Lakini kikubwa tu kwa sekta ya tamaduni na michezo Tanzania, jaribu kutengeneza misingi ambayo tunaona kweli misingi hii inamlinda zaidi msanii wa Tanzania.
Yes.
Na ndio maana unakuta bado mpaka sasa hivi toka uhuru wa miaka 50 iliyopita mpaka sasa hivi kuna baadhi ya vitu unakuta bado vingekuwa vishaekwa sawa hapo before, lakini vinahangaikiwa sasa hivi. Kwa hiyo maana yake kuna baadhi ya misingi, baadhi ya vitu havijakaa sawa, lakini vikikaa sawa maana yake tutatengeneza misingi kwa wasanii kufanikiwa, kuanzia wale wakubwa mpaka wale wadogo, na pia kwa serikali pia kwa ujumla.
Unaweza ukatuambia hata viwili vitu gani ambavyo vikae sawa ili tasnia iwe katika sehemu ambayo wasanii wanahitaji?
Mimi nikisema hivyo yawezekana kuna watu wanaelewa ni maana gani. Nikisema misingi ni maana kwamba sanaa ya bongo ni mimi nasema naweza kalinganisha hata na madini, kwa sababu wasanii wengi wakitoka nje kuja hapa Tanzania, unaona namna gani wamekuwa na mifumo. Nafikiri si kwa wao tu kama management, ila hata kutoka serikali zao huko walipo wanatengenezewa, kwa sababu kuna pato ambalo linapatikana kwa taifa, pato linapatikana kwa msanii pia, na hiyo ndio inakuwa ni rahisi zaidi kwa serikali kuwa mlinzi wa sanaa au kama sekta zingine ambazo zilivyo. Yes. Nikisema hivi na maana hiyo.
Ya, ukimzungumzia Joti Mpoki na marehemu Mzee Majuto, ni watu ambao kuanzia zamani mnaanza kitambo kwenye tasnia ya filamu, uchekeshaji kitambo sana, from the scratch.
Ndio.
Mmeasu sana.
Ndio.
Kuondoka kwa Mzee Majuto, unahisi ni kitu gani kwenye tasnia ya comedy kitakosekana kwa muda mrefu zaidi?
Kuondoka kwa Mzee Majuto kuna vitu vingi sana, kwa sababu hata mimi ninavyozungumza hivi, Mzee Majuto ni mtu ambaye aliniinspire wakati niko mdogo, kabla sijaanza hata sanaa. Na nilikuwa mtu namtazama toka niko mdogo, akikuja kutufurahishaga mashuleni mtu tunasoma, na hata kuwaza leo hii kama ningekuwa hapo hapa na yeye kutambua kwamba kuna mtu anaitwa Joti au Mpoki au Masanja, ni kitu ambacho na yeye kutoa sifa kwamba wana vijana mnafanya kazi vizuri, sio kitu kidogo, ni swala la kushukuru Mungu. Lakini pia tunasema pengo la kifo huwa halizibiki.
Yeah.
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 Inaweza kuwa pengo la kawaida ili inaweza kaikataa la bandia, lakini sio kwenye kifo.
Yeah. Okay.
Yeah, kwa hiyo tutakumbuka kwa mengi.
Okay.
Yeah.
Alipoondoka marehemu Steven Charles Kanumba alisema kwamba ameondoka na sanaa ya filamu Tanzania. Sasa hivi Mzee Majuto ameondoka katika sanaa ya comedy. Unahisi labda tutamiss labda vitu vingi sana au sanaa itakuwa imepotea kwa muda mrefu?
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Asante.